This is Prime Hour TV, Prime Hour Show. Welcome to another episode of the Prime Hour Show. I'm your host, Wasonga Matthew, and if you are watching for the first time, please subscribe, like and share. And ndani ya studio kama kawaida niko naye Mheshimiwa Haron Oenga. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante.
Habari ya Kahuo?
Kahuo iko salama.
Ehe, Olkeri Ward, si ndio?
Iko Olkeri Ward, lakini na Kajiado.
Kajiado County.
Kajiado County.
Yes.
Na Kajiado North Constituency.
Guys, Mheshimiwa Haron Oenga is the MP aspirant Kajiado North Constituency on a Jubilee ticket. Okay? Mheshimiwa, swali langu la kwanza. Jana Mheshimiwa Rais aliweza kuaddress taifa ile press yake. What do you pick from it?
Kitu ningesema kwanza, unajua kama rais wa nchi ya Kenya, wakati anaita state nation ku address, ningesema ni ya kwamba alifanya vizuri kwa kuitana ili aweze kutuambia Kenya imefika wapi. Lakini ni mimi wakati nilisikiza sana sana, mara mingi sikuona point yake ya kuita the state of the nation ku address. Kwa sababu ukiangalia ni yale mambo ya kawaida. Kwa hivyo vile aliaddress mambo ya economic, kuaddress mambo ya security, kuaddress mambo ya development na vitu kama hizo. Sana sana aliongea in general, akileta mambo ya miaka iliyopita, 1980s, 1970s, 19 what. Sasa unaona hiyo ni kurudisha nchi yetu nyuma. Tunastahili kuongea wakati tunakuja kuaddress the nation, kama rais wetu angeongea mambo ya kisasa na ile vitu inatumika kisasa na zile nchi zimeendelea kwa kisasa. Na zaidi, sana sana wakati aliongea mambo ya 2030, si kuona yale yametimizwa. Kwa sababu wakati Mheshimiwa Kibaki aliweka hiyo plan, Vision ya 2030, alikuwa na mambo ya kutimizwa.
Vision 2030.
Lakini mpaka sasa yamerudi nyuma na haijatimizwa. Sasa vile nilisikia akiongea mambo ya kuzindua tena Vision 2060, mimi nikasema ya kwamba kama hatujamaliza hii na hatujajua chochote na hatujafanya chochote, sasa 2060 itakuwa Watu kama sisi tutafika 2060?
Itawezekana?
Sasa ndio sababu nilikuwa nasema angeongea mambo ya kisasa kwa sababu ya vijana ili waweze kuelewa ni nini. Lakini wakati alirudi kuenda mambo ya nyuma na kuongea mambo ya 2060, eti atakuja kuzindua, mimi nilishangaa sana kwa sababu mimi ningependa kuona rais wangu akizungumzia mambo yanahusu mwananchi wa kawaida. Sasa vile unaona akikampeni 2022, alikuwa anasema bottom up, Hustler Nation. The Hustler Nation, si kuona akiaddress vile ameitoa Hustler Nation, imekuwa nation ya mataifa ama nation imeinuka. Sasa mimi kitu ningesema ya kwamba in summary, yale aliongea ni mambo ya kawaida na si kuona kitu kigeni kitaweza kunivutia sana, niweze kuona ya kwamba hata hiyo Vision 2060 Ni possible.
Ni possible.
Kwa sababu hii ingine haijafanyika. Mambo ni kusema, lakini kutenda Hakuna, ni vigumu.
hakuna.
So kwa hivyo, hiyo ndio mimi nitaweza kusema kama mbunge tarajiwa Kutoka Kajiado North.
wa Kajiado North. Now, one of the problem Kenyans are facing, donda sugu sana kwa Wakenya ni masuala ya ufisadi. Na jana Rais William Ruto tangu aingie, hatujaisikia akizungumzia corruption na ile nguvu ambayo inastahili. We kama mbunge na kama kiongozi, Kwa nini hii ufisadi tunaishikilia na ile with a soft hand?
Mimi kitu ningesema ya kwamba,
yes,
mara kwa mara mimi nasema ya kwamba iko miswada nne, yeah, nitapeleka bungeni iweze kutatuliwa. Na hiyo moja yao ni ufisadi, corruption.
Yes.
Mimi ningesema ya kwamba hata jana nilitarajia rais aweze kuongea juu ya corruption na aweze kuzingatia ili tuweze kuona vile hii corruption itaweza kuisha hapa Kenya.
Yeah.
Lakini hakuna kitu alitaja juu ya corruption.
Hiyo ndio swali hata watu wengi wanajiuliza.
Ufisadi imemunya Mkenya, yes, hata kwa mifupa ndani. Yaani imemaliza kabisa. Kwa sababu hii, nilisema ya kwamba constitution tuko nayo ama policies na systems za government, ziko sawa.
yeah, Yeah.
Kwa sababu wakati watu walikaa chini na wakajadiliana mambo hayo ya constitution, mambo ya policies na mambo ya systems za Kenya, iko sawa sawa. Shida ni yule mtu anasimamia.
Implementation.
Implementation.
Okay.
Sasa unakuta ya kwamba kwa constitution tuko na manifesto inatosha ya mwananchi. Kwanza, unaona, tuking'ang'ania uhuru wetu wa Kenya na mzee hayati Kenyatta, ya kwamba sisi tulikuwa tunang'ang'ania ama walikuwa wanang'ang'ania zaidi tuweze kuwa huru, tuweze kuwa na demokrasia, tuweze kuwa na human rights, tuweze kuwa tuna, wale adui zetu walikuwa magonjwa,
yeah, ujinga,
ujinga na mambo Na umaskini.
na umaskini. Yes.
Sasa hiyo ndio ilikuwa adui zetu.
Yes.
Sasa yeye aling'ang'ania na akaona ya kwamba hii mambo lazima ataweza kuileta kwa wananchi. Sasa tukaanza hivyo tukiwa sawa sawa.
Yes.
Mimi nikizaliwa nikiwa mdogo, niliona at least economy, uchumi yetu ilikuwa juu.
Yeah.
Kwa sababu haya ndio matakwa ya kiongozi wa Kenya alikuwa anang'ang'ania nayo, alikuwa ana fight ili tuweze kuwa sawa sawa kama Wakenya, na tuweze kuwa na demokrasia, tuweze kuwa na human rights na freedom ya kuongea na mambo kama hayo. Lakini wakati vile tumeendelea, mambo ikaanza kubadilika.
Okay.
Mambo ikaanza kubadilika kidogo kidogo. Mambo ikaanza kickbacks.
Yes.
Kutoka kickbacks ikaja mambo ya bribery. Kutoka bribery ikaanza mambo ya corruption. Yaani sasa inakuwa inaonekana kama wanaanza kuihitimisha ikuwe kama ni department ya serikali. Kwa sababu corruption iko kila mahali.
Yes.
Sasa inaanzia juu mpaka hapa chini. Sasa kwa sababu hiyo ni ya kwamba vile manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa ya kwamba bottom up.
Yeah.
Kumbe ilikuwa bottom up, ilikuwa up Bottom.
bottom. Yes.
Sasa ningesema ya kwamba hii vile kulikuwa kama ufisadi ingemalizwa, at least mama mboga, boda boda, at least wangeinuka, watoke mahali walipo, waende juu. Lakini sasa unakuta ya kwamba huko juu pesa inatengwa ama debt inaombwa kutoka nje, na hiyo pesa ikija, hujui mahali inaenda. Haikuji mpaka kwa mwananchi.
Umesema swala moja kuhusu debt, ile deni ya kitaifa, the national debt.
Yes.
Every day when the government read out the budget policies, unakuta ya kwamba zaidi ya trilioni 1 inaenda kulipa debt. But at the same time, serikali hawajai kuja wakaambia wananchi wala Wakenya wale walipa ushuru ya kwamba hii ndio chenye that have been borrowed, this is the amount that we borrowed, this is what have been paid and this is what is remaining. Wewe kama mjumbe, how should we handle the national debt? Kwa sababu ili ile uchumi, kwa sababu hakuna venye tunaweza inua uchumi yetu, tunaweza inua maslahi yetu ya kiuchumi wakati the chunk of the amount, almost 35% of the national budget inaenda kulipa debt. Na hii debt hata hatujuangi, every day tunasikianga tu we owe 10 trillion. Hii 10 trillion inashindanga hapo 10, 11 from the time of Uhuru Kenyatta, bado iko tu hapo hapo.
Kama kiongozi, how do we handle the national debt?
Mimi ningesema ya kwamba mara mingi naangalia kuangalia mambo ya national debt na madeni ya nchi yetu, ningesema ya kwamba shida ni implementation part of it.
Yes.
Sasa hii deni tunaomba, unakuta ya kwamba hiyo pesa iende kwa miradi ile sawasawa vile tumeomba hiyo deni.
Yes.
Kitu cha pili, yale madeni tuko nayo, pengine tumejengewa barabara, tumejengewa vitu vingine, ama airport imejengwa na vitu kama hizo, unakuta ya kwamba hiyo pesa inatengwa iwekwe pale sawa sawa, unakuta iingie pale kwa sababu ya ufisadi.
Yes. Yes.
Sasa shida mimi ningesema ya kwamba ni wale viongozi wanawekwa pale, wanaongoza, watumii pesa sawa sawa vile inastahili kutumika.
Okay.
Mimi ningeomba hivi, mambo ya tax, ya ushuru, kama tungeangalia kwa upana na experts na wale wanaokota hiyo ushuru, KRA na economists, watu wamesomea uchumi. Sasa watu kama hawa wakikaa chini, waweze kuangalia where did we go wrong, tulionyeshewa wapi na mvua hapa Kenya. Sasa wakiangalia, na sisi kama viongozi wale wako juu, tuwaachilie ili waweze kufanya kazi yao instead ya kuintervene. Mara mingi unakuta ya kwamba tunaongea tu ya one commodity. Tunasema, "Oh, shukisha hii." Sasa unashukisha hii, hii Ingine inaenda juu.
lakini ingine imepanda.
Sasa tukipatia hawa uhuru waweze kupanga vizuri, Kubalance kila kitu, tax itaweza kuja chini, alafu utakuta ya kwamba hata hiyo pesa inakopwa kutoka nje ikifanya kazi vizuri, sasa utakuta tuko na mapato ya kuweza kulipa madeni na tumalize in a certain time na tukue zero kutoka kwa madeni ya nje.
kubalance kila kitu. Tukiacha hayo masuala, wacha tuongee mambo na, kwa sababu hizi vitu zote end up with the presidential. Naona kuna watu wengi wanasema one term, Ruto must go, lakini tunajua huyu anaenda, lakini hatutaki kujua ni nani anakuja na tofauti yake. Tumeona hii siasa ya United Opposition ambao wewe ni mwanachama.
Yes.
Dr. Fred Matiang'i ako wapi?
Si ako.
Hiyo ndio kitu watu wanajiuliza. Haonekani?
Sasa unajua, kitu ningesema ni ya kwamba, Dr.
Yes.
Fred Matiang'i, rais mtarajiwa, ni ya kwamba kitu anaangalia ni ya kwamba vile aliitwa na wananchi, akaacha kazi, wakamwambia, "Kuja tukupatie kazi." Na akakubali mwito na akakuja. Yeye anaendelea kupanga vizuri vile atakuwa na serikali yake mwaka ujao.
Lakini Hatumuoni akikampeni.
Sasa kitu ningetaka kuambia ni ya kwamba Dr. Fred Matiang'i ni mtu wa kusema kitu na kile anasema anafanya. Sasa yeye hapendi siasa ya mdomo. Yeye anapenda kupanga kitu na anasema hii ndio nitafanya na hii ndio nafanya. Sasa yeye ako kwa ground. Ndio sababu ukiangalia kwa mambo ya ratings, polls, hizo unakuta ya kwamba hata wakirate, hata kama hajaonekana, yeye anakuwa ako huko juu, hapo juu.
Yes.
Lakini kitu kiko, yeye amepanga na anaonekana. Sisi kama party ya Jubilee tunajua ya kwamba yeye anaendelea kufanya kazi mzuri. Akija kutokea, anatokea mpaka 27 10th October.
Unaona aje, mheshimiwa?
Yes.
Wakati Matiang'i alikuja, from the time ile siku alikuwa na ile homecoming party, welcoming rally pale Gusii Stadium, tulimuona na so many leaders, okay? Sana sana from the Omogusii community tulimuona akina Anthony Kibagendi, akina Barongo, Senator Onyonka, Gloria Orwoba, you know, alikuwa na viongozi kadhaa. But of late tumeona hao viongozi kidogo wakiegemea upande wa Linda Wananchi.
Jana nimeona Onyonka akiwa na akina nani, akina Sifuna pale Stephen Kalonzo Communication Command Center. Okay? Juzi, over last weekend, Mheshimiwa Matiang'i alikuwa kanisani pale Utawala. He was not even accompanied by any leader. Alikuwa na huyu Patrick Osero, of which after hiyo kanisa alipotea, hata yeye mwenyewe alikuwa anauliza Patrick Osero ako wapi. The only person alibaki na yeye ni Morara Kebaso. That's why watu wengi wanajiuliza, kwani huyu Matiang'i anaomba kura ndani ya nyumba ama anaomba kura wapi? And is he a serious presidential contender? Kwa sababu leo tuko mwezi wa 8, tumebaki na mwaka moja tuingie uchaguzi.
Kitu mimi ningesema ya kwamba,
yes,
siasa ama campaigning ya Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i, yes, is very unique kutoka kwa zingine. Yeye kitu anaangalia sana sana, hata kama unasema alikuwa na hawa wameenda and all those stuff. Yeye kitu anapanga ni ya kwamba kama amepanga kuenda na hawa, anapanga wanaenda na yeye. Akipanga kuenda na hawa, anaenda na hawa. Kila kitu kiko na wakati wake. There is time for everything. Sasa viongozi kama hao ulitaja kina Kibagendi, hawa Kibagendi ni youth winger ya Dr. Fred Matiang'i. Kwa sababu wao wako kwa ODM, ndio
waliingia na ODM.
Waliingia na ODM bunge. Sasa Linda Mwananchi ni yo ODM. Sasa kama Linda Mwananchi iko ODM, wakianza kuacha pengine pande hii, wakuje pande hii kwa Jubilee. Sasa si watu watasema ya kwamba waingie Jubilee, tuende by-election ili tuende kufanya uchaguzi tena.
Lakini mheshimiwa,
sasa ukiangalia Linda Mwananchi na Jubilee na DCP na wote wako United Opposition.
Yes.
So hawa wakiwa pande hii, hawa wakiwa pande hii, haijamaanisha ya kwamba wameacha huyu. Juzi vile wamesema ya kwamba alikuwa huko Utawala.
Utawala.
Ya Mheshimiwa Matiang'i ni Mseventh Day. Na yeye huwa anaenda kanisa kuabudu. Hajawahi kwenda rally siku hiyo, kwenda kufanya rally sana. Yeye anaenda kuabudu.
Anaenda tu Sabbath ya kawaida.
Sabbath ya kawaida, ili anaenda kuworship God. Na akienda anakaa the whole day. Anaenda anakaa huko, anasikiza neno, anaongea na watu kidogo, alafu anatoka. Si eti kwamba watu wanapotea. Ni hiyo anaenda kanisa, hakuenda rally.
Ukiangalia United Opposition, many Kenyans are asking because the only active member of the United Opposition is Gachagua. Tunamwona akiwa kwa rallies, nini nini. Do you think, how will this now bring the bargaining power? Kwa sababu kuna kitu hatuwezi kataa, mheshimiwa. Tuko hii Kenya and we know how the political card ya Kenyan politics play. Okay? Na unajua hii siasa, ukinyamaza sana, itafika wakati watu wataanza kukusahau. Hata wewe unauliza ubunge, ukinyamaza sana utulie, si watu watakusahau. Ndio maana nilikuwa nakuuliza, mpango gani nyinyi kama wanachama wa Jubilee mko nayo kuuza huyu jamaa, so that hata mkienda pale kwa negotiation, you can also put your cards on the table. The visibility ya your presidential candidate.
Kitu ningesema ya kwamba, Mheshimiwa Dr.
yes,
Fred Matiang'i is visible, but is not in publicity. Yeye is a performer. Anapanga mipango. Na wale watu wamepanga nchi Kenya yote, amepanga vizuri na akielezea ya kwamba yeye ako kwa kinyang'anyiro Ya urais.
ya urais.
Sasa kila mahali Mheshimiwa Matiang'i ametembea almost all counties. Lakini kwa mambo ya rally, very soon anapanga ataanza mambo ya rallies ndio akuwe visible, na sisi kama wana Jubilee tuko nyuma yake, na tena watu wanaendelea kuja Jubilee ili tuweze kumuuza.
Kwa sababu hata juzi naona, unajua tumemaliza hii by-election ya Ol Kalou, na yule mbunge mwenye alikuwa hapo, the late, was elected on a Jubilee ticket. Na Jubilee walikuwa na candidate.
Unajua hata tu kuona Dr. Fred Matiang'i akienda pale Ol Kalou kupigia debe candidate wake wa Jubilee. Okay? So,
sasa kitu ningesema ni ya kwamba kiongozi ya DCP alikuwa ametangulia hapo na kuelezea watu sera na akawaambia tunahitaji kuwa na kiongozi pale. Okay. Sasa wakati alitangulia, kwa sababu watu wanaamini wako kwa United Opposition. Sasa Jubilee iko, DCP iko na wengine walikuwa. Lakini kitu kiko ni ya kwamba ukiangalia, kwa sababu area, eneo hiyo ilikuwa ni ya DCP, Jubilee, kama yule aliaga alikuwa kwa Jubilee. Sasa wakati aliingia, watu walikuwa hapo wakaembrace DCP, na sasa hatukupenda kuenda ku fight sana juu ya United Opposition. Kama tungeenda tung'ang'anie sisi sote, pengine mtu wa UDA angepita katikati.
Tukiacha siasa za national politics kidogo, wacha tukuje hapa maeneo yako. Okay? Hapa Kajiado North, kwa sababu najua hapa ndio uko na interest kubwa. What is your plan for the people of Kajiado North?
Mipango yangu, kitu ningesema ni ya kwamba ningependa hapa Kajiado North tuweze kuangalia uongozi ama kiongozi ataweza kuhudumia watu wote kwa usawa. Okay. Mimi kitu ningependa nikichaguliwa kama kiongozi, nitahudumia watu wangu kwa usawa. Kitu ingine, mimi mambo ya miradi ile inastahili kufanyika, nitakuwa naiangalia sawa sawa, ili ikifanyika kama ni barabara ama daraja ama kujenga mashule na vitu vingine, bursaries, I will be there for the people. Na nitakuwa hapo kwa maendeleo ili nihakikishe ya kwamba hiyo maendeleo inaletwa hapo iko sawa na inatengenezwa vizuri, itaweza kudumu. Okay. Kwa sababu hiyo ndio nasema ya kwamba zaidi ni kuchukua miswada nne hiyo nasemanga ya ushuru, mambo ya age limit of retirement, corruption na ukabila. Okay. That is tribalism. Okay. Mimi ningependa ya kwamba hiyo mswada nitafuta hata experts na public participation, tuweze kupanga vizuri, kwa sababu hii ndio inasumbua sisi kwa grassroots na kwa national level. Okay. Sasa nikipanga hiyo vizuri, nitaipeleka bungeni ili tuweze kujadiliana, tuone vile tutaweza kusaidiana.
Okay.
Yes.
So hiyo ndio kitu tuseme, ukichaguliwa the first 100 days itakuwa ni kupeana hizo miswada? Ama kuna ile shida ingine nimesema, mimi nikiingia kwa ofisi hivi, my first 100 days in office, this is what I will tackle?
Hiyo nane tena inaongea nikisema ya kwamba unajua nikichaguliwa kama mbunge wa Kajiado North, yes, sasa kwa 100 days, kitu ya kwanza ni kuangalia yale maendeleo yalikuwa inaendelea na ile pesa imewekwa pale inaendeleza hiyo maendeleo. Okay. Alafu nikikamilisha, then kitu cha pili, ningetafuta vijana, wamama, hata public opinion leaders in the community, niwapange, tukae chini, tuongee vile tutaweza kufanya maendeleo na kusaidia vijana kwa area yetu hapa Kajiado North, alafu na wamama pia. Sasa lazima tupange sisi sote tukiwa pamoja, kwa sababu kiongozi hawezi kuwa na kila kitu. Yeah. Lazima upate
na uinvolve wananchi
pia. Uinvolve wananchi ili upate maarifa, uweze kuongoza vizuri na wananchi.
Asante sana mheshimiwa. Guys, that was Mheshimiwa Aaron Oenga, MP aspirant, Kajiado North on a Jubilee ticket. Mheshimiwa, tukimalizia kwa sababu naona time, eh? Maneno yako ya mwisho kwa watu wa Kajiado North na Wakenya kiujumla.
Mimi kitu ningesema ni ya kwamba kwa eneo yangu ya Kajiado North, ningeomba wananchi, tukija kwenu, mimi nikija, muweze kunipigia kura. Na tena kwa wale wako Jubilee, ningeomba muweze kujiunga na Jubilee pia, na wale hawako waweze kuingia Jubilee ili tukija wakati wa nomination uweze kunipitisha. Kitu ningesema ya kwamba ningeomba kwa wale hawajajiandikisha kupiga kura uweze kujiandikisha, na vijana wale wamefika miaka 18, ningeomba serikali iweze kuwasaidia waweze kupata identity card ili waweze kujiandikisha kupiga kura mwaka ujao. Ya mwisho ningesema ya kwamba sisi kama tunakaa, wale tunakaa hapa Kajiado North, sisi ni familia moja, na vile nimeita wananchi wote wa Kajiado North wale wanakaa hapa, tukaongea tukaona ya kwamba sisi wote ni Wakenya na tena sisi ni wakaaji wa Kajiado North. Sasa sisi tukifanya kazi tufanye kama mtu mmoja Mkenya, tusije tukaleta mambo ya ukabila ndani hivi na pale. Mimi naomba ya kwamba wale sisi zote tunakaa hapa tuweze kuwa kitu kimoja, tukuwe na amani, tukuwe na upendo, tuweze kuwa na umoja. Na sasa tukiwa na hayo, tutaweza kusaidiana sisi ili tuweze kusonga mbele sisi sote pamoja. Mimi napenda tuweze kupendana na nawaombea siku njema na Mungu awabariki sana.
Thank you guys. That was it. I was your